Hello guys, it's Mungai Eve, niko hapa, niko na Masauti mwenyewe hapa.
Yeah, Kenya mzee.
Tuko hapa, tuko event ya Bazuu. Si mnajua kuna kitu moto imekam, Bazuu Entertainment imekuwa ni kui-launch. So tuko hapa na Masauti, tunataka tupige story. Tumekuwa tukiona story zingine kwa mtandao, hatuzielewi. At least nimepata naye leo atatupea clarifications. Lakini ukoaje?
Mimi niko poa Mungai, niambie.
Uko fiti kabisa?
Kabisa wallahi.
Eh.
Kabisa.
Ai, hebu tuambie 001 kuko vipi?
Kuko poa, si nilikuona uko huko. Wewe ulikonaje?
Eh?
Jua likoaje?
Hey, jua inawaka, sijaisha hizi pimples bado.
Acha pole pole pole. Ah, pole.
Za jua. Ah, but okay, Masauti, naelewa wewe ni msanii ambaye ako under 001.
Ah, niambie lakini.
Ni label.
Not under 001. I'm working with them. Si ati niko under wao. Bao watu wengi wanaona niko under wao, lakini tuko na relationship nzuri na wao, so kwa sababu mimi na represent Mombasa na represent 001.
Exactly. Eh. Mm. Eh.
So nikitaja 001 ni kama pia ni yani nataja Mombasa nzima na Coast nzima, so si under wao kama record label ati msanii wao, lakini ni watu ambao tuko na relationship nzuri na wao.
Mm. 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 Okay. Uh-huh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie, juzi nimeona kuna story imeenea sana kwa mtandao.
Ah.
Kuna ngoma yako nimeona leo na Trio, na pia kwa hiyo ngoma yenye mlikuwa mkishoot sasa, kuna stories zinaendelea kuwa wewe haukumlipa designer. Inakuwaje?
Designer sikumlipa.
Eh.
Asa mimi wacha ni clarify hapa kidogo tu, yani kidogo. Gold twajuana kitambo.
Mhm.
Gold tumeongea ile vile zile chat alipeana huko hizo ma screenshot nini.
Mm.
Ni kweli ni chat zangu na yeye, lakini mimi ile rider yake alinitumia, mimi sikuwahi kuifungua.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia Melina bwana, si tusiwaki na marider nini.
Mm.
Wewe niambie tu outfit zote tutafanyaje. Akanambia 65. Mimi akili yangu nilijua 65 65 not per outfit.
Okay.
Mimi nilijua ilikuwa ni per outfit.
Ah, ni pa outfit.
Ushanielewa?
Eh.
Ningejua hivyo pale tukichati hata nisingemuita.
Mm. Mm.
Na tena nilimwambia hivyo live tukipata naye.
Mm.
Nimwambia kama ingekuwa ni charge hivyo nisingekubali kuchukua outfit.
Eh.
Mimi sijai charge, sijai ku warrant outfit 65. Hiyo ni outfit hiyo 65 inaweza nunua full outfit yani na ukavaa mtu ukapendeza.
Mm.
Na ikakuwa ni zako kabisa.
Mm.
So nikamwambia kama ingekuwa ni najua ni hivyo nisinge kukuita ukakuwa ukani design.
Mm. Eh.
So hiyo nilijua kama ashaleta outfit tuko kwa set.
Mm. Mm.
Alafu kitu nyingine, director alikuja na hizo nguo yeye nani gold ile, director akasema set ambazo amezitengeneza haziendani na hizo nguo. So nikamwambia Melina, sasa vile mwanzo mimi sikuelewa kwamba ni uko alipisha vipi.
Mm. Mm.
Pili, director amesema hizo outfit hazitaingiana na hiyo video.
Mm.
Nikamwambia sasa tutafanyaje? Akaniambia wewe tutaongea. Baada ya mimi sasa nataka kumuelewesha management bana, hawataki kunielewa, wanaona kama mimi nataka kuchukua hiyo pesa yote, nataka kuikula mimi yani.
Mm. Eh.
So akaniambia wewe bana, jaribu uongee bana, mimi ndio hivyo, na kama hamkutumia hizo outfit zingine, ile outfit mbele nimevaa kwa hiyo video ya black, hiyo nimevaa kama nimefunga kitambara hivi, hiyo ndio outfit ya Melina peke yake, ambapo hata kama tutashindana sana, nilimwambia nitakulipa basi hiyo outfit moja, nitakupatia hiyo 65, lakini zile zingine ambazo zikutumika siwezi kukulipa.
Mm. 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 Manake hukutumia.
Juu gani? Sikutumia. Kwa nini nilipe kitu ambacho sijatumia? Kwa nini nilipe kitu sijatumia?
Na hivi venye Melina amekuja kwa mtandao kwa Edgar akapeana zile story, ametry kukureach out.
Sasa mimi tulikuwa tuongea, tunajaribu kumuelewesha kwamba haiwezekani hivyo, lakini alikuwa yuakataa kabisa, yuataka pesa ya outfit zote.
Mm.
Sasa mimi nikachoka akili, mimi pia niko na stress zangu za kurelease ngoma, ilikuwa niko na mambo zangu za muziki yangu.
Mm. Mm.
Nikasema poa, mimi basi acha pia nikunyamazie. Ile siku wewe utaona na make sense ama itakuwa tuona tuweza kaa chini tukaongea, tutatafutana. Lakini mara naamka kesho hivi naambiwa na mtu wangu, nakuona kwa Edgar bana.
Ushanikwa why?
Nikashtuka, lakini nikasema haina noma, kama yamua hivyo poa, mimi sitajibu anything nini.
Mm. Mm.
Nikasema nikipata chance ya kuongea kwenye any interview nita clarify hiyo kitu.
Mm. Utasema.
Ni hivyo.
Mm.
Mimi naamini hata kuna artist yote hivyo vile mbele tulikuwa tumeelewana, haiwezekani. Mimi sikujua Alikuwa anachaji per outfit.
Mm. Kwa hivyo mawasiliano yake haikuwa sawa.
Ningejua hivyo ni siliano hayakuwa sawa. So mimi nikamueleza, alafu pia outfit hazikutumika.
Ah.
Hazikutumika. So hata hizi viatu ona na hizi aliniletea yeye.
Mm.
Akanambia zauzwa, nikazibai na nilimlipa.
Eh.
Nilimlipa za hizi viatu, lakini nikamwambia hizo outfit kama tuelewane basi tutafutane tukae chini tuongee.
Mm. Mm.
But yeye akaona njia nzuri ni kwenda sawa.
Vizuri ni kwenda mtandao. Okay.
Mimi mazee, mimi si yani hata watu ombesha nao wote wanajua mimi sinaga hizo issue za kukosea mtu ama nini.
Mm.
Lakini sasa mimi niliamua tu kama yeye ameamua kufanya hivyo basi acha mimi pia ninyamaze na nisimshikie simu.
Mm.
Lakini tutafutane kiutu zima.
Mm.
Niambie Masauti bana, ni hivi basi tufanyeje ili mradi mimi pia nipate kuishi na wewe pia upate
Mm.
nani tupate kufanya hizo kitu ikuwe sawa.
Okay.
Lakini akaamua kwenda huko mbele. Basi mimi nikamwacha afanye hivyo ya.
Naende.
Yeah.
Okay, Masauti, hiyo ngoma yako nimeona umeifanya na Trio. Ilikuwaje ukaamua kuwork na Trio?
Trio Mio by the way ni artist talented sana, ni kijana ambaye yani watu hawajui, lakini yule kijana ako talented sana. Na nikaona ile ngoma ilikuwa nimeifanya peke yangu. Sijafikiria alikuwa kuifanya collab, ilikuwa nataka kuifanya single. Lakini nikamwambia Mavo bana, hapa naona kikaa Trio Mio itakuwa poa. Akanambia Trio mbona fresh, mtafute tu uta. Nikamuongelesha Trio, akanambia Trio pia akafeel iko sawa. Akakaa, alikuwa chuo, akarudi chuo, akaeka verse yake. Mamake pia alisikia raha, walisikia song, wakaipenda pia. So ndio maana wakakuja wazima wazima kabisa na wakaipenda. So yani mimi niliona Trio ni talented, ndio maana nikaamua nimshirikishe.
Mm. Experience ya kumshirikisha imekuwa vipi?
Imekuwa poa. Trio ni mpole, yani ni kijana yani sijui labda vile ni bado yuko nyumbani ama ni mtoto mdogo, lakini ako na heshima nyingi, yani kiasi cha kwamba yani tukipatana nani tukifanya kitu ananiambia asante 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 bro asante. So yani nachukulia ni mtu ambaye ako na heshima na yuaniheshimu pia mimi kama mkubwa wake. So na mimi namrespect kama mdogo wangu ambaye yuko talented.
Ukweli.
So ni mtu ambaye yani napenda kitu anachokifanya na ile step ambazo ana make ni step kubwa ambazo nafurahia kama mimi msanii mwenzake.
Mm. Okay. Hii ngoma yako mpya, what is it all about? Maybe unaweza tuambia kidogo.
Hino ni ngoma yani ya kujiachia. Unajua kuna ile time weza feel yani umevamiwa na watu wengi.
Mm.
Kama mambo mpya yametokea kwa mtandao, mimi na Amelina. Hasa mimi naweza kusema sitaki stress, nataka tu kuwa fun yani. I don't want stress. So hiyo ngoma ni mtu kama mtu uko na ma stress zako, hutaki kufikiria mambo ambayo yanakutatiza akili. Ukisikiza No Stress na Trio Mio itakufanya ufeel yani hata utasahau hizo stress zako.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay, Masauti, wewe ni msanii ambaye umeweka kwa industry, umework na watu wakubwa sana kwa industry kama Khaligraph na yule mlifanya ambayo inasemanga mtoto wa Diana huko katikati. Nyinyi ndio mlianza hiyo kitu ya mtoto wa Diana.
Yeah.
Experience imekuwaje kuwork na wasanii? Una learn nini?
Kupitia kwa Khaligraph mwanzo, Khaligraph ni mtu ambaye nilikuwa na, lakini hazikuwahi kutoka. But ile Kiboko remix tulifanya, ilikuwa nimetoa original, akasikia hiyo original, akamwambia Motive, sasa hapa hii kitu mbema Masauti anatoa ndo na kitu ambacho naweza mwekea verse.
Mm.
Akamwambia Motive, njoni studio tufanye. Akafanya kesho kutwa akalipia video yeye, kila kitu ali arrange yeye kila kitu. Yani aliniambia bro, mimi nakuwekea verse na nitakusaidia paka video.
Mhm.
Na akafanya mazee na ikakuwa hivyo kubwa, na ndio ngoma ambayo iliniintroduce kwa industry vizuri kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Okay, tukimalizia Masauti, mi nimekuwa pale Mombasa, kuna wasanii wengi, lakini nikijaribu kuongea nao wananiambia pale Mombasa hakuna the support. Ni nini na happen na Mombasa? Like wananiambia ili utoke lazima uje Nairobi. What happened?
Si ati mimi nilimajua, mimi nilianza kuiti hata Mombasa kitambo.
Mm.
Before nikamuku nilianza kujulikana Mombasa. Mombasa ilikuwa already washanijua.
Mm.
Lakini ilikuwa najulikana Mombasa peke yake.
Mm.
So kama wewe nyumbani wajuazi usha make jina, mbona usimove sehemu nyingine ukatangaza biashara yako? Mbona usitike hapo mahali pamoja useme hata mimi nakuwa hapa hapa nitajulikana hapa hapa? No. Mbona kama ni kampuni, mbona Coca-Cola wako mpaka hapa Kenya, mbona wako dunia nzima?
Ukweli.
Kwa nini wasikuwe huko mbele hiyo huko Coca-Cola ilianza?
Mbona wako Kenya, wako na branch Kenya, wapi wapi? Juu nini? Wanataka kujiuza everywhere. So pia mimi naamini kama umekuwa nyumbani umeshajulikana, move place nyingine. Mwanzo ukimove ndio watu wana feel proud. Hata watu wakikwambia umekimbia, waambie nakimbia, lakini kama umekimbia na una make step, hiyo ni kitu nzuri kwako wewe. Watu ambao wanataka ubaki pale hawataki uendelee hivyo.
Kabisa. Waambie mafans wako kitu Masauti tukimalizia. Wakumbushe kuna ngoma mpya, waende waiangalie.
Yeah. Yeah, kuna ngoma mpya inaitwa No Stress featuring Trio Mio. So waende pale YouTube official Masauti wa search watapata, na pia kwenye digital platform zote wakitaka kustream Spotify wapi Boomplay watapata hiyo kazi yangu yani. Support yao ndo twahitaji. Wasanii wa Kenya wako na content kubwa sana na nzuri. Ni mafans tu waseme sisi twapenda content zenu wasanii wetu.
Tumekubali.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Aya, okay guys, tumekuwa na Masauti. Continue subscribing, watch this video. We meet next time.